Anakuinspire. Tuanzie hapo hapo kwenye vitu ambavyo unavipenda. Ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi ukiwa shuleni?
Kama mpira ndo maisha yangu. Na kudansi siwezi, kuimba siwezi na sipendi.
Wewe ni Mtanzania, si ndio?
Ndio.
Kwa nini asiwe hata nani hapa?
Kuna watu nakutana nao ni dansa sawa. Unaweza kukutana naye tu kapisha naye mara kaanza kudansi. Hamna nyimbo, hamna nini.
Hao wapo hao.
Kama chizi.
Lakini sio wachizi. Katika maisha kuna vitu ambavyo vinapendwa na watu na vitu ambavyo havipendwi na watu. Basi leo tunaenda kujua ni sababu gani ambayo inamfanya mtu akipende kitu kile au asikipende kile kitu. Basi leo niko na mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Fountain Gate ambaye anaenda kutuambia ni sababu gani zilizomfanya apende kitu hiki na aachane na kitu hiki. Yaani ni sawasawa na kusema mtu aliupenda sana upande wa kulia akawacha upande wa kushoto. Kwa nini? Sababu anazo mwenyewe. Unataka kujua nini? Baki hapo hapo. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo nitakuwa na mwanafunzi kutoka shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma ambaye anaenda kutuambia kitu gani ambacho anakipenda na ambacho hakipendi. Unaweza kujitambulisha kidogo mtazamaji akufahamu?
Kwa majina naitwa Kevin Musa, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Fountain.
Kama ulivyomsikia ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma, anaitwa Kelvin Musa. Basi leo tunaenda kuangazia mambo ambayo Kelvin Musa anayapenda na ambayo hayapendi. Mambo vipi Kelvin Musa?
Fresh.
Hapa shuleni una marafiki wangapi?
Watatu.
Watatu. Kati ya watatu ni yupi ambaye unampenda zaidi? Na kitu gani ambacho kimekuvutia kwa huyo rafiki ambaye unampenda zaidi?
Abeli.
Abel.
Kwa sababu anasoma sana.
Kwa nini hasomi sana? Au wote mnasoma sana ndio maana
Yaani napenda anaposoma, yani anafanya na mimi niendelee kusoma.
anakuinspire? Tuanzie hapo hapo kwenye vitu ambavyo unavipenda. Ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi ukiwa shuleni?
Kitu ambacho nakipenda nikiwa shuleni ni mpira.
Kwa nini mpira na sio vitu vingine? Kuna kudance, kuna kuimba. Kwa nini sio hivyo vitu vingine bali umechagua mpira?
Kwa sababu mpira ndo, yani kama mpira ndo maisha yangu. Na kudansi siwezi, kuimba siwezi na sipendi.
Ni mpira gani hebu specify mpira gani ambao unapenda wewe?
Mimi napenda mpira wa miguu.
Mpira wa miguu. Kwenye mpira wa miguu nani ambaye amekuinspire au ilikuwa ni ndoto yako kutoka utotoni?
Ni ndoto yangu toka utotoni kuwa mchezaji.
Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye amekuinspire labda kwenye familia, hapo tuongelee kwenye familia.
Hakuna mtu alinishauri.
Upande wa shuleni?
Hakuna mtu alinishauri.
Sawa.
Mimi mwenyewe ndoto zangu.
Kwenye mpira ni nani ambaye alikuvutia? Ambaye anakufanya mpaka sasa unaendelea kutia bidii?
Vinicius Junior.
Vinicius Junior. Kama ni Vinicius Junior, wewe ni Mtanzania, si ndio?
Ndio.
Kwa nini asiwe hata nani hapa William Edgar akaja kuwa Vinicius?
Ni kwa sababu kwenye mpira hauangalii kwamba huyu mchezaji ni wa nchi gani ndio nimpende.
Hapa Kevin Musa naona tuishie hapo kwenye upande wa mambo unayoyapenda. Sasa tuje kwenye upande huu mwingine wa mambo ambayo hauyapendi. Ulisema haupendi vitu gani?
Nilisema sipendi kudansi.
Hupendi dancing. Hauko interested na kudance, yani maana yake hauwezi kudance au kuna sababu ili kufanya, au zamani ulikuwa una dance lakini kuna kitu kikakupiga hadi sasa hivi hau dance?
Hapana, sijawahi kudansi na sijawahi tu kupenda kudansi.
Sawa. Vipi kama leo mama akasikia Kevin kaacha mpira ameingia kwenye kudance?
Haiwezi tokea.
Sasa reaction ya mama itakuwaje akisikia labda Kevin leo kaacha mpira?
Mwenyewe atakasirika.
Atakasirika.
Mimi mwenyewe naona madansa. Hata madansa wanaodansi hapa shule. Yaani ukiwa dansa, yani sijui ni nini tu, yani kuna watu walikuwa wanacheza mpira na pia walikuwa na dansi. Lakini tangu wameanza kudansi, unaona kama uwanjani wamepungua kiwango chao. Na kuna watu nakutana nao ni dansa sawa. Unaweza kukutana naye tu kapisha naye mara kaanza kudansi. Hamna nyimbo, hamna nini.
Hao wapo hao.
Kama chizi.
Lakini sio wachizi. Asante sana Kevin Musa. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, Tulikuwa na mgeni kutoka shule ya sekondari Fountain Gate Dodoma ambaye alituambia ni mambo gani ambayo anayapenda na ambayo hayapendi. Kwenye mambo ambayo anayapenda alisema anapenda mpira na kusoma pia. Lakini kwa mambo ambayo hayapendi ndio mengine, sijui dance, kuimba na mengineyo. Kwa mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha The Mirror. Nyuma ya kamera yupo Apostle, nami ni mtangazaji wako Abdurrahman Kondo. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa heri.